Full mgwamba.
Kwa hiyo nyinyi kwamba mna kikosi kipana, maanake mnajua leo nani acheze.
Tunaamini mpira ukiwaona wale wako vile basi na wewe unaweka wa kawaida, timu ndogo ile.
Ndio. Kwa mmewapa,
Unaweka ya kawaida kidogo, tuiane tukashindane, sio unakuwa unajaza full mkoko.
mmempimia kulingana na size yake.
Sasa kesho unaweza ukashangaa ukaona kajaza wote wale, sijui kina Pacome, kina ndani, kina nani.
So nasema mtu usimuonee huruma, ni uoga.
Woga ule, woga. Waamini na wa wengine wafanye wape nafasi wafanye kitu.
Kwa hiki ambacho mmekipata katika siku ya leo, maanake kinaakisi kuelekea katika michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya CRDB. Na sasa kwamba macho na masikio kwa mashabiki wa soka na sana sana wana Simba ni kuelekea mchezo wa tarehe 1. Kwanza unakizungumza hiki ambacho mmeanza nacho leo katika michuano ya CRDB.
Hii haiwezi kuwa mfano au mazoezi kuelekea tarehe 1, hapana. Hii tumekuja kutimiza wajibu wetu wa kushinda hii mechi kwa sababu tumecheza na watoto wadogo. Tumemaliza hii, lakini tunakwenda kwenye ligi tunamaliza, na ile mechi ya tarehe 1 tutaipa uzito wa tarehe 1. Kuhakikisha tunapata matokeo. Na matokeo hatumtegemei apate mwingine dhidi ya mahasimu wetu. Matokeo tunataka tupate sisi wenyewe, ilhali kuhakikisha kwamba tunamsukuma nyuma na sisi tunamsogelea. Tuko nyuma kwa ponti, tunaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji sasa zile ponti alizokuwa yeye yuko mbele tumsukume nyuma, ili mradi sisi tusogee juu.
Kwa hiyo hamtaki Kakureta.
Kalkuleta kwenye ligi hatutaki kumtegemea afunge yule.
Hamtaki.
Si wao umeona kalkuleta wametumia mwisho wa siku. Unajua mtu maicha ndugu ufa maskini.
Ndio.
Wao wenzetu walikuwa wanashinda tu wanashangilia, lakini walikuwa bado wanatumai cha ndugu. Mwisho wa siku wamezalilika.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sisi hatupo hivyo. Sisi tunahitaji kwanza tumfunge sisi wenyewe na tumgeuze kama kalai, kuhakikisha kwamba huko kwingine ikitokea na itokee, lakini sisi kwanza tunatakiwa tumfunge. Hakuna jambo kule kule kungekuwa hiyo wanapoita, unajua kitu chochote lazima aanze Simba kisha wanafata wao.
Ndio.
Deus Kawisile shabiki nguli wa Simba kila siku anasema kitu cha Simba lazima waanze Simba alafu wanafata wao. Wao wamekwenda wameuita ule uwanja Guantanamo Bay hatoki mtu, lakini kabla ya hapo anajua kwa Mkapa hatoki mtu. Sevilla pale alichezea goli, yani goli 4 tumeweza kuscore 4, tunacheza na Sevilla pale kwa Mkapa. Kwa hiyo tumeweka historia, umeona? Kwa hiyo ina maana vile ambavyo tunavyovifanya sie kwa Mkapa, lakini sisi tulibadilika na kuambia kwa Mkapa, yani nyumbani unatakiwa upate pointi 9 ili uende. Sasa hao Guantanamo Bay wamepata hizo 9, wameishia 8. Wakumbuke basi nyuma waliishia 8 hawakwenda, na hii wameishia 8 hawakwenda. Kwa hiyo ina maana zile za nyumbani, msimu wa mwaka jana sisi kwenye shirikisho tulikosa zetu nyumbani, tulikosa 9 tukaenda kupata ugenini. Msimu wa mwaka juzi pia tulikosa nyumbani 9 tukaenda kuokota na ugenini. Sasa na wao ndo walitakiwa wawe vile, la sivyo hawaendi. Kwa hiyo naamini ujumbe utawafikia, watakumbuka hapo wanapopaita Guantanamo Bay, wanatakiwa wafanye kila hali, wahakikishe wawe wanaokota pointi 9 ili waende kucheza robo finali. Kwa sababu toka aingie Msomali wa Magoroto pale ndani ya misimu yote 6 au 7 kacheza robo finali moja. Alafu watu wanasema tujifunze kwa Msomali wa Magoroto. Mtu kama huyo unaweza kumwambia we juha. Toka kaingia kacheza robo finali klabu bingwa moja. Lakini wamekaa wakawa wanasema mengine. Sasa baada ya pale kutoka wakaanza sasa kuja kujitetea. Wameanza kujitetea. Wanakwambia kwamba wao wamecheza mara 3 mfululizo hatua ya makundi.
Ndio.
Umeona kichaka walichokigulia? Mara 3 mfululizo unacheza na nani? Zalani. Zalani hata mimi nipange timu yangu ya mashabiki wa Simba nitamfunga.
Acha masiala mzee.
Wallahi wa billahi. Nipange. Nimechukua mwenyewe duara nyuma nimemweka Tobi.
Hebu tupangie kidogo.
Kile nilichompiga Ngogwe 2 kasusa. Namba 9 Dr. Mohamed Hamisi. Winga moja mtoto wa Okwi, winga moja Ahmed Ali. Namba 10 mimi, namba 8 anakuja kucheza Tobi. Umeona? Namba 6 kuna dogo moja hivi tunamwita Kichuya, alafu kushoto huku naniu Mu Dubai mdogo wake Ahmed Ali.
Sentafu la nani, inspector wa Kapula Magoli, mzee wa Saruti anacheza namba 6, alafu huku namba 2 tunamchezesha nani yule Hansi. Hawatoki. Hawatoki, mimi nakwambia. Tufanye tu mazoezi wiki 3. Wale zalani wakija hawatoki.
Bado anabaki pale pale kwamba kauli ilitoka kwamba waliowacheka wote, yani wote waliofurahi juzi Yanga kutoka, majibu yake ni tarehe 1 mwezi wa 3.
Huko wanajifichia. Ulitakiwa kwanza kuwauliza tiketi zao wamepewa hela zao au bado. Kwa hiyo wasijifiche. Si walikuwa tayari wamesema wana tiketi zao kwenda kuangalia draw Yanga akitinga robo finali South Africa.
South Africa.
We unajua kumbe hawa wenzangu hawajui bwana. Walisema wana tiketi tayari, tiketi zao zishakatwa tayari kwenda kwenye draw ya mwaliko, yani alishaalikwa kuangalia kupangwa kwenye draw ya makundi ya robo finali. Walisema wanakwenda huko. Sasa wametoka wamesema tarehe 1. Basi sisi tunawaambia tu siku zote chiriku mpevu ategwi kwa makapi, anategwa kwa chenga. Sisi tutamsubiri pale walipopita wao kuokota kuni, sisi tumechuna kamba mbichi. Tutakutana hapo Guantanamo Bay na watakiona cha mtema kuni.
Kweli.
Ndo nakwambia mimi.
Sasa Mzaramo, tukiachana na hilo, miongoni mwa wanasimba vitu ambavyo wanatamani.